Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu wa fedha 2018/2019, kwa robo hii ya mwaka tunatarajia kukopesha jumla ya shilingi milioni 59,200,000 kwa vikundi vya wanawake, vijana na makundi maalum. Na kuanzia mwaka huu wa fedha 2018/2019 hakutakuwa na riba ya asilimia 10 kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Hivyo watatakiwa kurejesha kiasi hiki wanachokopeshwa. Vikundi vya wanawake viko 24, vina wanufaika 423, watakopeshwa jumla ya shilingi milioni 31,100,000. Vikundi vya vijana viko 11, vina wanufaika 82, watakopeshwa jumla ya shilingi milioni 24,100,000.
Kwa mapato yetu ya ndani tutenge kiasi cha fedha kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii ili tuwape mikopo wananchi waweze kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Katika kutekeleza hili, leo tumekualika katika sherehe hii ili uweze kukabidhi baadhi ya vikundi, ikiwa kama mfano wakati huu taratibu za kukabidhi wote wale ambao waliomba zitafanyika.
Katika mikopo hii ambayo tunapata leo, wengine wanaweza kufikiri kwamba ni kama zawadi. Hapana, kwa sababu watu wanaohitaji ni wengi. Kwa hiyo lazima tuzingatie swala zima la urejeshaji wa mikopo baada ya kukopa. Hakutakuwepo na tozo la riba ya asilimia 10.
Tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kauli yako nzuri ambayo umeiongea. Tunashukuru pia mkurugenzi, afisa maendeleo kwa mpango mzima na mpangilio wa kuweza kutufikiria sisi akina mama, vijana na wenye ulemavu kupata mkopo huu.
Moja kati ya taratibu muhimu za mikopo ni kukubaliana. Wanavikundi tunategemea mmeshakubaliana na mtakubaliana kwa wanavikundi wote kusaini kiasi cha mkopo ambacho wote mmekubaliana. Lakini la pili ni nyinyi sasa wana vikundi kwa pamoja mnakubaliana mnakopa hizo hela kwa shughuli gani, mtatakiwa mseme kwa pamoja. Kwa hiyo tutarajii tusikie mmoja anasema tunafanya mradi fulani, mwingine anasema mradi fulani.
Katika mwaka wa fedha wa 1993 hadi 94 zilitengwa shilingi milioni 500 kwa ajili ya uanzishaji wa huu mfuko. Lakini baadaye huu mfuko kutokana na uhitaji kuonekana kuwa ni mkubwa sana, huu mfuko ukawa serikali ikawa imeagiza pia halmashauri zote kutokana na mapato yake ya ndani waweze kuendelea kukopesha akina mama.